Fitness. Showtime.
Pambano hili la
Lakini pia akipata maelekezo kutoka kwa second wake.
Bakari Champion
Lakini pia ukitazama red corner yupo Salmin Kasim akiwa na coach Hamis Mwakinyo. Tumsikilize mwamuzi alafu tutarejea hapa kwa ajili ya kupa burudani adhim na burudani moto moto. Hii ni Mafia Online TV, usibanduke hapo upate utamu wa mchezo wa masumbwi. Hala.
Tumsikilize referee. Haya, wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya kwanza.
Super Bantam raundi 8, Salmini Kasim dhidi ya Albert Kimario. Moja kati ya buti bora kweli kweli, buti ambayo inawakutanisha wote vijana wadogo, wote wakiwa na chachu ya mapambano, wote wakihitaji ushindi. Nani atakwenda kushinda? Raundi 8 zitazungumza, au kuna yoyote ambaye atashindwa kuendelea? Basi yetu macho na masikio, Mafia Online TV, tuko hapa kwa ajili ya kukupa burudani. Niko na wataalamu hapa wa masuala ya uchambuzi wa masumbwi, mmoja akiwa ni bondia katika upande wa wanawake, namzungumzia mwanadada mrembo lakini ana punch nzito kweli kweli. Niko naye hapa Binti Macho, lakini pia niko na mtaalamu Bin Adili. Wote hawa watakusawijisha na kukupa yale ambayo unastahili. Moja kati ya fight ambayo kila mmoja ameguna na kupiga makofi kutokana na ubora wa fight hii.
Of course ni bora, ubora wa fight umefanya watu wafurahi, lakini pia huyu Albert Kimario alimpiga Bedi Zugo Mbeya kwa technical knockout. Zugo alilala takriban kama mara tatu au sema kama sio mara nne kama sijakosea. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani alivyokuwa na power Albert Kimario, na ni mtulivu kama unavyomuona hapo, namna ya uchezaji wake ni mtulivu. Kwa hiyo Mizinga akae tayari, asipokuwa makini anaweza kapokea yeye Mizinga. Lakini pia tulivyokuwa Mbeya kule nilikuwa mchambuzi. Alikuwepo nani huyu wa Tanga, Salimu Mtango.
Salimu Mtango, Messi wa Tanga.
Ya, alisema apewe yeye Albert Kimario, anamtaka yeye. Hawezi kuja Tanzania na kuwa anapiga huyu bondia wa pili ambaye alimpiga Zugo alikuwa wa pili. Kwanza alikuwa ni Bonabucha, wa pili Zugo.
George Mwabucha.
Ya, akasema yeye anamtaka, hajashindikana bado.
Ndio.
Naam, kwa hiyo ngoja tuone Mizinga atafanya nini.
Huyu ni rafiki yake kipenzi na Salimu Mtango, huyu kijana Salmini Kasim.
Ya.
Kuna kitu chochote unahisi amepewa kutoka kwa Salimu Mtango?
Inawezekana kama ni maswahiba, maana yake hata kama ni maswahiba, na of course sina shaka na mabondia wa Tanga, mabondia wa Tanga ni wazuri.
Na wote wanatokea Tanga of course.
Kama ni maswahiba, ina maana amepata sparring na technique za kutosha kutoka kwa Salimu Mtango.
Ndio.
Yeah.
Bin Adili. Ngumi zinaanza kuita sasa.
Ngumi zinalika kama vile walikuwa wanasomana, sasa kila mtu ameshamjua mwenzake. Yaani ni kama vile walikuwa wanasomana, sasa wameamka. Ndio. Jab, naona jab inaingia, naona jab inaingia, right inaingia, jab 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 right. Yeah. Sijajua.
Wote wanakwenda chini.
Yeah, sijaona jab yoyote ambayo imemwangusha mtu.
Papara pressure ya mchezo.
Yeah. Yeah. Ni kama vile sikuona jab yoyote ambayo imemwangusha mtu, ila ni papara tu ndio zimemwangusha, lakini nimeona jab na right zimeingia kwa Albert Kimario, ni kama vile jab ndio zimemfanya asogee nyuma. Yap. Ni kama vile ameanza kudhoofisha. Combination nzuri naiona hapa, combination ya nzuri naiona hapa.
Raundi ya kwanza imemalizika, ni kana kwamba Salmini amempania kweli kweli Albert Kimario.
Ni kama vile
Nilikwambia hapa, nilikwambia
Mfano wa Super kona nyekundu ni Salmin Kasim akiwa amevalia vazi zake za rangi ya bluu na na nyeupe, lakini kutoka kona ya bluu ni Albert Kimario, yeye akiwa amevalia nyeusi na rangi nyekundu kwa mbali.
ni kama vile round imemuokoa. Nafikiri kama sekunde 2 au 5 zinaongezeka hapa, ingekuwa mengine tungeshuhudia hapa. Ni kama vile round imemuokoa huyu jamaa. Yaani hii round ilikuwa kuna KO ilikuwa naiona hapa. Unaona combination nzuri. Jab, jab yake right, jab yake anatumia jab right Yake inamfanya mtu unashindwa kuamua ufanyeje, unashindwa kujilinda.
Kumbuka mpambano wa Super Umeandaliwa na sio mwingine bali ni Mafia Boxing Promotions.
Kuna jabu pale imepenya, nimeiona hiyo hapo, hiyo hapo.
Hapa tulipo sio kwingine bali ni Mafia Boxing Arena.
Yaani kuna muda iliingia jabu vizuri sana na ikamfanya akakumbatia.
Kila kitu tunakukaribisha kuja kupata pambano lako
Ya, naona kabisa kuna combination nzuri inamfanya.
Na hii hapa ndipo ambapo ameanguka.
Ya, lakini pale kwenye kuanguka sifikiri kama kuna jabu ambayo
kila kitu utapata huko huko.
Kocha Hamisi Mwakinyo anamwambia
iliwaangusha.
Wasaidizi nje ya ulingo,
tulia, tulia kijana.
Relax.
Lakini pia second wa Kimario nao wakimsawijisha bondia wao kwamba tulieni, tulieni, tulizeni pressure.
wasaidizi ulingoni,
Raundi ya pili hii hapo, mtazamaji wa Mafia Online TV, yani ni bandika bandua. Leo boxers wanatuonesha mambo mazuri kweli kweli, yani ni gloves after gloves zitazungumza, ni entertainment after entertainment. Naam, hivyo ambavyo naona, yani nipe nikupe bana.
Ni kama vile
Halima, tuambie kidogo Leila kumradhi, Leila kumradhi.
Leila Mate, yeah. Yeah.
Utuambie namna gani ambavyo mabondia yameingia na kasi kubwa katika hii raundi ya pili.
Of course mchezo wa Mizinga nimeupenda. Nimeupenda mchezo wa Mizinga kwa sababu Kimario anahitaji apate mtu kama huyu ambaye anafanana naye style. Yaani ana power, dogo ana power. Kwa hiyo kama ataitumia power yake vizuri na akawa makini kuona ngumi za Kimario, huenda akapata matokeo mazuri na yeye akawa wa kwanza kumlaza, Mtanzania wa kwanza kumlaza Kimario. Kama ilivyotokea hapo ile ingekuwa sio kukumbatiwa, huenda tungekuwa tunazungumzia mambo mengine. Labda ingekuwa ni knockdown. Kwa hiyo wow, kama hivyo imepigwa counter left hook nzuri sana.
Amekuwa akizirusha kweli kweli na
Kama hivyo. Hivi ndivyo namna aliona atakiwa kucheza na Kimario.
anamwambia bado haijashindikana.
Yeah, wow.
naona kuna right hapa imemtoa damu, right imetoa damu. Kama unaangalia upande wake wa kulia wa Albert kuna cutting ambayo inavuja damu. Hii ile ni right, ile ni right ambayo imeingia haswa mpaka imemfanya ametoka damu. Kwa hiyo strength yake kubwa ya Albert ni right yake, right yake ina nguvu sana. Sifikiri kama ili pambano litafika mwisho. Kuna KO kama naiona inanyemelea hapa. Kuna KO. Mizinga ni mtu ambaye ana power sana, ni bondia ambaye ana power sana, na akianzisha mashambulizi ni 50 kwa 50 kama vile ameanza na ndivyo ambavyo anamaliza. Inapendeza sana bondia akiwa na power kama hii, inamfanya mtu, inamfanya opposite wake asione cha kufanya, asijue cha kufanya, kwa sababu muda wote unaposhambuliwa huwa unapoteza confidence, unapoteza cha kufanya, hujui ufanye nini, mwisho wa siku unajikuta umepoteza pambano. Yeah.
Salmini anaonekana kudominate mchezo hadi hivi sasa, utulivu mkubwa baada ya maelekezo kutoka kwa second wake. Unahisi nini anapaswa kufanya ili kuendelea ku maintain katika ubora wake, na nini anapaswa kufanya bondia Albert Kimario kuhakikisha anabadilika kutokana na tayari kila mtu anaamini ameshapoteza mwelekeo hadi hivi sasa?
Kwanza Kimario ameshapoteza ile formula yake ya kujiamini. Yaani ile imani aliyokuwa nayo sasa hivi imepotea. Kwa hiyo kinachoendelea, Salimu kama atatuliza akili, yeye analiendesha ili pambano. Yeye analiendesha ili pambano ili mradi tu atulize kichwa chake. Akishatuliza kichwa chake anaweza akaona movement zote za Kimario anazokuja, kwa sababu Kimario kasha lose hope. Yaani kwa muonekano Kimario kasha lose hope. Wow! Wow, nice left hook, right hook. Yaani kuna namna Salimu anapocheza ananifurahisha. Kuna namna anapocheza Salmini ananifurahisha kwamba mchezo huu ilibidi acheze Zugo kule Mbeya. Yaani huyu jamaa, huu mchezo ndio unamfaa ucheze naye ili umudu, inabidi ucheze naye.
Mbwai na iwe mbwai.
Ya, umletee usera kama hivi. Huyu Salmini anamletea usera Kimario. Kwa hiyo usera anaoletea ndio maana unampa matokeo chanya, anaweza kumudu. Kwa sababu Kimario anataka mcheze mpange. Yeye hataki Salmini. Kwa hiyo kitu alichokishtukia ni hicho, na ndio kitu naweza nikampongeza. Namna hii wachezaji wa namna kama ya Kimario ili uwapige inabidi uwafanyie mambo kama haya.
Bali ni Ray Kigosi, tuko naye tuko naye pamoja naye Chris
Ngumi ambazo anapiga Salmini zina faida, ukiangalia zimesababisha pia cut kwa mpinzani wake.
Creative Saluni kutoka Italy,
Ya, zimesababisha cutting hiyo, na inaweza ikasababisha kama haitakuwa vile tunavyoona, huenda akaendelea, lakini asiendelee kwa sababu hiyo cutting raundi 8 ni nyingi.
lakini vile vile tuko naye yeye ni CEO Ruby One. Seconds out of the ring. Wasaidizi tutoke
Hii ndio kwanza raundi ya 3 nadhani.
Ndio hii raundi ya tatu sasa hivi.
Ya, raundi bado nyingi. Kwa hiyo kama akiendelea kumgusa hapo hapo inawezekana hiyo cutting ikaendelea. Kwa hiyo Kimario atashindwa ule uhuru wa kucheza, atakuwa anailinda sana cutting yake ili isiongezeke. Na hiyo ni advantage kubwa sana kwa Mizinga.
Anaitwa Salmini Kasimu, wewe ukimwita Mizinga inatosha, lakini anaitwa pia Albert Kimario, mbwai na iwe mbwai tu, bondia ambaye amewaangusha mabondia wawili wa Kitanzania. Leo ana kibarua kigumu hapa dhidi ya Salmin Kasimu, kijana mdogo kutoka Mafia Boxing. Na hapa ni mikono tu ndio ambayo inazungumza. Ndio kwanza raundi ya tatu ambayo inatupa mchezo huu utamu kweli kweli wa masumbwi. Niko hapa na utaalamu kwa ajili ya kuweza kukuchagizia yale ambayo yanaendelea hapo. Kila mmoja anatamani kuona ni kwa namna gani mabondia hawa wanatuonesha kile ambacho wamekaa kambini takriban mwezi mmoja na nusu na wanakiimplement hapa katika ulingo. Leo ni usiku wa the one, lazima mmoja adondoke. Naam, unaona kwa namna gani anakosa balance, energy inapotea. Bondia Albert Kimario
Hii ni kutokana na mashambulizi makubwa ambayo anayapata kwa Mizinga. Mizinga kama angetumia jabu yake, kama angetumia right yake vizuri, sifikiri kama ili pambano lingeendelea, kwa sababu akitumia cut, akitumia on the target, akitumia right on the target, basi atakuwa anaipiga ile cut ambayo itakuwa inavuja damu. Na siku zote katika sheria za boxing, ikiwa damu inavuja kwa wingi, siku zote pambano huwa limeisha. Kwa hiyo kitu pekee ambacho anacho advantage Mizinga ni ile cut, atumie right yake vizuri ili kupiga pale kwenye cut. Hii itamfanya mpinzani wake kwanza avuje damu, damu ambayo itakuwa inarushwa kwenye jicho, jicho itamfanya yeye asione vizuri. Hii itamfanya alose concentration, alose kumuona, alose kutafuta pa kupiga. Hii itamfanya yeye adominate mchezo na apate KO. Kwa hiyo msingi mkubwa, silaha kubwa ambayo anatakiwa kuifanya Mizinga ni kupiga right kwa uzuri, right yake itumie kwa vizuri, na hii itamfanya yeye amalize pambano mapema sana.
tamfanya malize pambano hili mapema sana. Kitaalamu hii tunaita haijaisha hadi ishe. Ndio kwanza raundi ya tatu kwenye raundi 8. Mtazamaji wa Mafia Online TV, usiondoke, burudani ni hapa hapa. Kama uko zako sehemu yoyote ile ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ingia pale YouTube, andika Mafia Online TV, burudani unaipata kwenye ubora wa hali ya juu, ni angavu kweli kweli, sauti zikitoka na kurindima, sauti ya Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, sauti ya Abubakar bin Adil pamoja na Leila Macho. Tuko hapa kuhakikisha unapata burudani tamu kweli kweli. Naam, inaendelea hapo na hivi sasa ni fight moja tamu kweli kweli. Ni kana kwamba ameanza kubadilika Kimario.
Ni kama vile amepunguza mashambulizi Mizinga, na combination yake ndio inamfanya na lose. Moja ya kitu ambacho nakiona kwake, ukimpunguzia combination ndo silaha kubwa kwake.
Mwisho wa raundi ya tatu bendera kati ya Salmin Kasim akipambana na Albert Kimaro.
Ukimfanyia combination huwa unamdhibiti, unamfanya na lose. Angalia the way anavyorusha jab zake.
Vile vile usiku huu tuko naye Abdalla Neneko, bila kusahau tuko naye Mr.
Angalia jab, jab nzuri, lakini ambapo anateleza ni combination.
Punguzo kutoka Punguzo Group of Companies, na vile vile tuko naye Antonio Douglas yuko hapa, lakini bila kusahau Kaije ambaye ni super duper promoter kutoka Morogoro.
Ukimpelekea combination huyu Albert inamfanya anarudi nyuma. Ili umfanye alose lazima umpe combination nzuri, na ndio kitu ambacho nakiona kimelose kwenye hii round. Mimi natamani kama Mizinga angeendelea na ile ile style yake ambayo alikuwa anacheza nao round iliyopita, combination nzuri, jab, right, uppercut zote huwa anazitumia, kwa sababu hii itamfanya mpinzani wake asimsogelee, na mwisho wa siku pambano huenda likaishia, kwa sababu tayari kuna cut.
Abdalla Neneko unaletwa katika meza kuu. Abdalla Neneko kwenye meza kuu tafadhali. Seconds out of the ring.
Ile cut ni advantage, ile cut kwenye pambano ni kitu ambacho ni advantage kubwa sana kwako.
Seconds out of the ring. Tunaleta raundi ya nne.
Ile inakuwa ina lose sana, inamfanya mtu muda wote anakuwa anafumba jicho, kufumba jicho kunamfanya mpinzani apunguze concentration kwenye pambano, na hii huenda ikakufanya wewe ukascore zaidi na zaidi, mwisho wa siku ujikuta umepata KO mapema kabisa.
Mashambulizi anajibu sasa Albert Kimario. Amerejea tena vingine raundi ya 4 hii ya mchezo, lakini bado mtanange ama buti ni tamu kweli kweli. Hivi sasa Kimario amebadilika.
Yeah. Of course Kimario ameongeza umakini mkubwa sana kutokana na kasi na spidi ya Salmin. Yaani kinachoendelea hapo, Kimario analinda kwanza cutting yake, lakini pia amekuwa makini kwa sababu ya aina ya bondia anayecheza naye. Salmin ana power. Salmin ana power na yani anaitumia power yake wakati sahihi.
Kiasi kwamba inamtia hofu na woga Kimario. Niliona raundi iliyopita alikuwa anapiga sana hapa kati kidevu, alikuwa anaivizia sana hapa kati kidevu, na kama akiivizia tena akiipata, yani ile ikifika kwenye target kwa power anayoitumia kama hivyo anavyofanya, ikifika on target huenda tukawa tunazungumza mambo mengine sasa hivi.
Naweza tutazungumza mambo mengine zaidi. Moja kati ya kitu ambacho tunasema hapa ni the one ambao ndio usiku wenyewe, usiku ambao lazima mmoja aweze kuondoka akiwa amepoteza, lazima mmoja aweze kuondoka akiwa ameshinda. Hawawezi kuwa mabingwa wawili kamwe, mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Huyu hapa Albert Kimario, huyu hapa Salmin Kasim, anajiita Mizinga. Ya bana, Mizinga anapigwa kweli kweli.
Ya Mizinga inapigwa ni kama vile Albert ni kama vile amemjulia, kwa sababu amejua kwamba silaha yake kubwa Mizinga ni jab na right yake. Kwa hiyo anatumia jab alafu right yake ina nguvu sana. Kwa hiyo kama vile amemjulia, kwa anajua jinsi ya kumtoka. Mwanzo nataka niseme hivi hivi kwa sababu wakati raundi zinaanza ni kama vile alikuwa anashindana naye, ni kama vile alikuwa ana stand naye pamoja, anasimama naye pamoja hivi. Lakini sasa amejua jinsi gani ya kumtoka, amekuwa ni mzuri sana, mtoka anaingia anatoka, anaingia anatoka. Kwa hiyo hii inamfanya, inampunguzia, inamfanya, inamchosha sana inafanya Mizinga na hii ya kutoka na kuingia hii inamchosha sana Mizinga. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa afanye ni umakini na mahesabu mingi, kwa sababu mpinzani wake tayari amemjua. Kwa hiyo pia umakini, naona gadi imeshuka sana kwake Mizinga. Hii inaweza kumsababishia athari yoyote. Kwa hiyo kikubwa ambacho anafanya ascore vizuri, right jab, lakini bila kusahau guard, kwa sababu guard ndio kila kitu, na mwana hajisahau sana, anahisi kama vile amemweza mpinzani wake. Kwa hiyo awe makini na hiki.
Nini ambacho ameongeza bondia Albert Kimario katika raundi ya 4? Amekuja tofauti kidogo.
Of course raundi hii imekuwa ina ongezeko kubwa la body punches kwa mabondia wote wawili, wamekuwa wakipiga body punches, body punches.
Kumbuka mapambano yanaendelea kati ya Salmin Kassim kona nyekundu akiwa na Albert Kimario katika kona ya blue.
Lakini pia nimeona umakini kutoka kwa Kimario, lakini pia nimeona umakini kutoka kwa Salmini. Katika mabondia wote wawili, hata kama ukiwatizama katika kona zao, Kimario anaonekana ni mtu ambaye
Kwamba tunao uwepo wa Spika hazina wa chama cha
kapokea punches nyingi kiasi kwamba amekuwa kama anataka kukata tamaa hivi, tofauti na Salmini.
ambaye ni katibu wa chama cha Tanzania. Vile vile napenda kutambua
Lakini tuone, muda utaamua, muda utaamua. Raundi bado nyingi.
pamoja
Hii ni raundi ya 5 zikiwa zimesalia raundi 3, lakini nimependa namna ya confidence ya Mizinga.
lakini tunaye pia bila kusahau pamoja na
Mizinga na confidence nzuri sana, ameweza kumudu Kimario, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kutokana na uhatari na ubora wa Kimario.
wasaidizi nje ya uwanja huu, seconds out of the ring,
Kwa hiyo nampongeza sana Salmini kwa mchezo anaocheza.
ya
Kama ataendelea kucheza hivi, basi ana uwezo mkubwa sana wa kuscore dhidi ya Kimario.
Raundi ya 5 ndio ambayo inatutambulisha Salmini dhidi ya Albert Kimario. Ubaya ubwela, udugu umala, hivyo ambavyo unaona huyu ambaye amevaa track ya blue, gloves ikiwa blue, kiatu kikiwa cha blue, huyu anaitwa Salmini Kasim.
Ya, jabu umeingia ile.
Ukimwita Mizinga itakuwa vizuri.
Jabu umeingia, jabu haitembei, jabu inatembea, jabu hailali. Na miongoni mwa sifa yake kubwa ambayo yuko nayo Mizinga, jabu yake hailali. Ni mtu ambaye anajua ana head rotation yake haitulii. Unashangaa tu imeondoka, mara yuko hapa, anakupa kichwa anakitoa, anaingia anatoka. Kwa hiyo jabu yake ilali, jabu yake ilali, right yake ilali. Hii ni miongoni mwa silaha yake kubwa ambayo yuko nayo Mizinga. Na hii ndio ambayo inampa shida sana Albert. Albert anakuwa haelewi afanye nini, kwa sababu akimwangalia mpinzani wake head rotation yake ni nzuri, jabu yake ni nzuri, right yake ni nzuri, hampi, anamkatia ringi muda wote, anamsogelea, hampi uhuru wa kuchagua pa kupiga, hampi uhuru wa kujilinda, hampi uhuru wa kufanya lolote. Kila anapoenda akamsogelea, kila anaposogea yupo, jabu yake inatembea, right inatembea. Kikubwa ni kila kitu ambacho anatakiwa kufanya anakifanya, ili mradi tu ashinde ile pambano.
Kitu kufanya ni ashinde hili pambano. Naam, amemtarget, jaribu kushambulia lakini imekuwa ni off target, maana kati anapiga haikuwa target yenyewe.
Kama angeonyesha combination nzuri, kama angeongeza combination nzuri, Mizinga, basi tungetarajia KO, lakini naona combination yake imelose sana.
Na mbozi zinapigwa hapa, zinapigwa ngumi hapa, zinaingia hizi.
Yeah. Ni kama vile Kimario anaona liwalo na liwe, liwalo na liwe.
Naona kati imeongezeka ya Kimario na damu zinaendelea kuchurizika katika uso wake.
Yeah, ile ni right. Umeona right? Right haitulii, jab haitulii, jab inatembea, right inatembea. Ndio maana unaona ile cutting inaendelea kwa sababu muda wote umeona hapa kati penye ile kila kitu anakifanya. Napenda jinsi anavyoingiza hapa kati zake, napenda jinsi anavyotembea na right, anavyotembea na jab, inapendeza kikweli. Na ndio kitu ambacho kinampa shida sana Albert, anajikuta haelewi afanyeje, ana lose kwenye kila kitu, na hii ndio silaha kubwa ambayo inamfanya mpinzani wako asijue kufanya. Tumia ule ujuzi wako vizuri. Kila mtu ana tekniki zake, kila mtu ana ubora wake. Ubora wako utumie vizuri, utamfanya mpinzani ashindwe kukuelewa. Na ndicho ambacho anakifanya Mizinga. Mizinga anatumia sana, umeona right yake anavyoitumia, right inafika, right inafika, left inafika, inapendeza.
Right inafika, right inapendeza. Raundi ya tano imemalizika.
Mwisho ya tano. Kumbuka kwamba
Raundi ya tano hii ilikuwa ya kipekee kweli kweli.
Ya raundi ya tano ilikuwa ni ya moto, raundi ya tano ilikuwa ni ya moto kwa mabondia wote wawili. Lakini nimependa sana combination alizokuwa anapiga Mizinga. Mizinga amekuwa anapiga, yani punch anazopiga zinafika on target na zina power.
Na katika blue corner sio mwingine bali Albert Kimario, yeye akiwa amevalia trunks nyeusi zikiwa na urembo fulani mwekundu kwa pembeni.
Kwa hiyo zinampa tabu Kimario kama hivyo, kapigwa right mpaka kazunguka.
Usiku huu kumbuka, sio mwingine bali ni Master Coaching ambapo wameshauri na vizuri imepangwa, lakini napenda kutambua uwepo na sio mwenyewe bali ni Lunya Binas Boy
Hiyo inaonyesha ni jinsi gani umahiri wa panchi za Salimu au Mizinga zilivyokuwa na nguvu au umahiri zaidi katika upigaji. Yani yuko vizuri kwenye upigaji, anapata targets. Kwa hiyo nafikiri aendelee hivyo. Kama mimi ningekuwa kwenye kona ya Mizinga,
Sound mkurugenzi wa Metro, bila kusahau
Nimemwona pale mzee Mafia kwenye kona ya Salmini Kasim.
ya huyo nafikiri ni head coach wa Mafia.
saa hizi tunakwenda round ya sita.
Kutokana na mchezo anaocheza, ningemwambia aendelee na aongeze zaidi nguvu, aongeze zaidi umakini, hasa ubazi wake ule wenye cutting. Akiwa anazungusha zile right hook zake ziwe zinafika on target kwenye ile, kama vile anavyofanya.
Amerudi kivingine sasa, naona
Ya, kama vile anavyofanya inabidi ampe mawazo, yani Kimario concentrate kuziba ile cutting yake tena asicheze mchezo wake. Naam.
Salmini kuna jambo ameagizwa. Salmini kuna jambo ameagizwa.
Na hisi pia Albert ni bondia mgumu sana. Albert ni bondia mgumu sana kwa right ambazo zinaingia na jab ambazo zinaingia. I say kama ni mtu ni mdhaifu huwezi kuchukua hata dakika 5 umelala. Na msifu sana Albert, anaonekana ni bondia ambaye ni mgumu sana kwenye kulala. Na hisi hii ni sifa ambayo kila bondia ambaye anatakiwa awe nayo. Usiwe mrahisi kukubali tu umeshindwa. Na ndio tunachokiona kwa Albert. Albert anapokea kikweli, anapokea jabu nyingi sana, anapokea right nyingi sana. Usifikirie zile right ambazo zinaingia ni nyepesi. Right mpaka inafanya cutting, right mpaka inafanya mtu anachuruzika damu, ujue right sio nyepesi hiyo. Hiyo right inaingia. Hiyo right ni right ni kubwa, right ina uzito wake. Hiyo punch inamfanya mtu analala, lakini yeye amehimili dakika zote hizo. Tangu tunaanza, yeye anapokea right, anapokea left. Uso wake umekata kwa ajili ya zile jab na right, lakini bado anahimili. Hongera kwake, ni bondia mgumu sana anaonekana.
Wamekuwa wakitupiana sasa katika raundi hii. Jab right, uppercut zimekuwa zikiruka tu. Ni kwa namna hii inaonekana Albert Kimario ana lose energy. Hii ni kutokana na mashambulizi mazito ambayo anapokea kutoka kwa mpinzani wake.
Ya leo wanasema hii ndio ile Waislamu tunaita kama tadini tudani.
Kama anavyofanya utafanyiwa.
Mtenda leo katendewa, ya leo mtenda katendewa. Yaani kile alichokuwa anakifanya kwa Baby Zugo Mbeya leo kinamkuta na yeye. Kutokana yani nafikiri amekuwa confused. Yaani maarifa yake amepotea. Amepotea maarifa, amebaki anacheza kwamba amalize raundi. Lakini ule ubora na umahiri wa Kimario hatuuoni tena. Huyu si Kimario tuliomzoea sisi. Leo amekutana na mtu kampa changamoto kubwa kiasi kwamba maarifa yamekata. Kwa hiyo Mizinga kama ataendelea hivi hivi atazidi kumpa changamoto kubwa sana Kimario. Naam.
Kasi yake imepungua hivi namuona Mizinga ni kama kasi yake ambayo ameanza nayo imepungua. Sijui ni tuseme ni pumzi inataka kukata au ni vipi, lakini ni kama kasi ambayo tulikuwa tunamuona nayo imepungua hivi. Kama akifanya hivi atamruhusu mpinzani wake na yeye azidi kuscore, kwa sababu na yeye pia sio mwepesi. Tunamuona naye, yes, inapendeza kama hivyo, ni kama vile ananisikia nikimwambia
Mwisho wa raundi ya sita. Kumbuka kwamba mapambano yanaendelea, ni pambano la raundi 8 ambapo red corner Salmini
yes, ni kama vile nikimwambia ananisikia. Hii round ni round ambayo ni 50-50 kwa sababu Albert amescore na Kimario pia amescore.
akiwa anapigana na Albert Kimario katika blue corner. Usiku huu umeandaliwa rasmi kabisa na sio wengine bali ni Mafia Promotions, ambapo wanakuambia ukihitaji ukumbi huu kubook kwa ajili ya ndondi unaweza kufanya hivyo, ni kutaja tu na mabondia wako, kila kitu utapata hapa.
Kwa hiyo ni 50-50 round kama unavyoona. Umeona hii hapa ni jab ya Kimario, hii hapa ni right ya Mizinga. Kwa hiyo kila mtu kascore 50-50. Unaona, hii hapa ni right ya Kimario. Unaona, ni kama kila mtu, hii ni 50-50.
Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni ndugu Kushi, tuko naye humu ndani, bila kusahau kaka Mogo, lakini vile tuko naye bondia kutoka Makambako mkoa wa Njombe.
Siwezi kumpa yote hii round, kila mtu kascore. Umeona hapa kati inaingia ile. Yes. Inapendeza. Hii ni round ni 50-50. Amejitahidi sana Kimario kwenye hii round, hakuwa mnyonge, na hii ni kutokana Mizinga alimruhusu sana mpinzani wake kumsogelea, tofauti na round ambayo tumezoea zilizopita. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka kukifanya Mizinga asimruhusu kumshambulia, atembee na zile zile jab, right, uppercut combination nzuri.
Seconds wasaidizi tukufu ulingoni, tunakwenda round ya saba.
Hii inamfanya asimsogelee.
Yes, ni raha juu ya raha, raha mustarehe. Yes, tunaweza kusema hivyo. Ni moja kati ya fight ambayo imewainua wale walio wengi hapa katika ukumbi huu wa Mafia Arena Magomeni Sokoni, Dar es Salaam. Ni kutokana na aina ya mabondia ambao wamekutana hapa. Mmoja akiwa ni Mbabe ambaye aliwapiga wa Tanzania wawili. Leo amekutana na kitu kizito kweli kweli, surprise package ambayo amekutana nayo hapa Albert Kimario.
Yeah. Of course ni surprise. Of course ni surprise, na ndio maana ana maarifa yamepungua. Hakutegemea hiki anachokiona nafikiri. Yaani Salmini ameongeza umakini mkubwa, lakini pia naona ameshusha mikono. Hichi kitu ni hatari kwa Salmini kwa sababu Kimario naye anatafuta opportunity ya yeye kurekebisha makosa. Ya, kama hivi. Wow. Napenda hapa kati za Salimu. Napenda hapa kati za Salimu. Anapiga hapa kati japo haifiki on target vizuri, lakini anapiga vizuri. Yaani inapita lakini haijafika kwenye kidevu direct. Inapunyua, tunasema inapunyua juu kwa juu.
Inapiga juu kwa juu.
Ya, inapita juu kwa juu. Lakini kama akiipata vizuri ile target hapa kati yake anaoivizia muda wote, huenda tunazungumza mengine muda huu.
Mashabiki wakiendelea kuchagiza chagiza kwa ajili ya kuwapa morali mabondia ambao wapo hapo ulingoni, lakini nikukumbushe tu kwamba huu mchezo utauona tu na kutoa hamasa ukiwa nje ya ringi. Ukiwa ndani ya ringi ni wewe na mpinzani wako. Ni raha mustarehe kweli kweli. Albert Kimario
Kitu ambacho natamani kukiona kwake Mizinga, awe makini sana na gadi yake, kwa sababu unaweza kuwa umescore pambano lote, raundi zote umescore, lakini ukaja kujikuta umeanguka kizembe kabisa, kwa sababu hapa kati muda wote anaweza kukuadhibu wewe. Kwa hiyo gadi yake ainayo makini sana, kwa sababu mpinzani wake sio hayupo kinyonge hivyo. Kwa hiyo awe makini sana, huenda akapoteza kizembe. Kwa hiyo awe makini na gadi, kwa sababu muda wote namuona kama anajisahau sana na gadi. Mpinzani wake sio mnyonge kivyo, ni mtu ambaye anajua kucheza na nyakati, ni mtu ambaye anajua kuingia na uppercut, anajua kuingia na right na jab zake ni nzuri. Kwa hiyo awe makini sana na gadi yake Mizinga. Amedominate hili pambano, round zote ni zake. Akijisahau anaweza kujikuta anakutana na uppercut ambayo au jab ambayo itamlaza chini, alafu iwe kama vile hakupata chochote licha ya score ambazo akascore muda wote. Kwa hiyo umakini unatakiwa kwake. Yeah.
ameanza kujibu mashambulizi Albert Kimario, na hii pengine ni kutokana na nini hasa?
Of course lazima ajibu mashambulizi kwa sababu ameshaona Mpinzani wake ana kasi na ana power kwa kiasi kikubwa.
Mwisho wa round
Kwa hiyo asipojibu hata zile moja moja inaweza ikamletea madhara makubwa, inaweza ikampa confidence kubwa sana Salmini ya kuweza kuingia ndani. Napenda ujasiri wa Kimario. Ingekuwa ni bondia mchovu, bondia mwingine wa mchongo au unaweza kusema ambaye hajiwezi, saizi angekuwa kashakata tamaa na pambano limeshaisha. Lakini hii inaonyesha ni jinsi gani alivyokuwa bondia mahiri na bondia mzoefu au bondia mzuri. Sifa mojawapo ya bondia ni uvumilivu. Kimario ni bondia kwa panchi alizokuwa amezipokea, kwa ngumi anazozipokea kutoka kwa Salmini, ingekuwa bondia mwingine mchovu mchovu ashaacha. Naam.
Kazi moja ya mchezo wa masumbwi ni mikono kuzungumza. Wanaume hao hapa wamechoka kweli kweli, wanaume hao hapa wanaonesha ubavu wa mazoezi, mmoja akitokea nje kidogo ya mipaka ya Tanzania, mwingine akitokea kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni Salmini Kasim Mizinga dhidi ya Albert Kimario, mmoja akitaka kuendeleza ushindi na mwingine akitaka kuendeleza heshima baada ya kuwachapa wa mabondia wa Kitanzania wawili. Leo atafua dafu dhidi ya kijana mdogo Salmini Kasim Mizinga kutoka Mafia Boxing. Tuendelee kutazama mtanange huu hapa. Hawa hapa mabondia wawili wanaotupa kitu bora kabisa kupitia Mafia Online TV. Hapa ni Mafia Arena Magomeni Sokoni, Dar es Salaam. Usiku wa the one, ni mmoja lazima aondoke katika ulingo akiwa amefungwa na mwingine lazima aondoke katika ulingo akiwa ameshinda.
Oh, wow.
That is a boxing. Karibu sana na nikwambie, kama ndo kwanza unajiunga nasi kupitia Mafia Online TV, basi hujachelewa, utamu ndo kwanza umeanza.
What a right, wow.
Bwana, hii ni raundi ya mwisho, final round ambayo bingwa lazima patikane.
Yeah. Of course. Yani napenda confidence ya Salim. Salmini amefanya mazoezi. Hii inaonekana ni yani inaonyesha ni jinsi gani alikuwa msikivu mazoezini. Kwa sababu kila anachoambiwa, kila anaporudi kwenye kona Salmini anarudi tofauti. Kila anaporudi kwenye kona Salmini anarudi tofauti. Kwa hiyo usikivu nao unasaidia saa nyingine. Haya ni matokeo ya nidhamu na usikivu jimu. Yanamfanya inamfanya kwamba Kimario anashindwa la kufanya, anaona hii inakuwaje tena. Kwa hiyo kadri anavyojitahidi kujitikisa labda haribu mipango ya Salmini, Salmini anakuja namna nyingine tofauti na alivyozoea yeye.
Moja kati ya fight ambayo tumeona mabondia wenye uvumilivu mkubwa kweli kweli ni hii.
Ndio kitu pekee ambacho Mizinga amekikosa ni kumaliza ile pambano tu. Kila kitu ameperform vizuri, kila kitu amekifanya vile ambavyo kinastahiki. Kitu ambacho amekikosa Mizinga ni kumaliza tu ile pambano, lakini kila kitu amekifanya kwa ubora ulio mkubwa sana. Natamani nione ile pambano likimaliza mapema sana. Natamani nione ile pambano likimaliza kwa KO, kwa sababu ili pambano linastahiki KO. Mizinga ameonyesha ukubwa, ameonyesha uzuri. Nafikiri, natamani hamu yangu ili pambano liishe kwa KO, ndio atathibitisha kile ambacho alikuwa anakifanya. Na hisi ndio hii, sijui kama ataendelea, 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 anaendelea ndio. Lakini natamani sana kuona KO kwa ile pambano, kwa sababu hiyo ni uppercut kali sana, ni uppercut ambayo imezama ile.
Na mwenye imekubali, amekuwa anashika Albert Kimario,
Ni mgumu sana, ni mgumu sana. Japo imeingia ile, japo imeongea, japo inatembea, japo inatembea, ana japo inatembea.
ni mtaalamu kweli kweli wa kukwepa.
Ni mtaalamu wa kukwepa, ni mtaalamu wa kukimbia, ni mtaalamu wa kila kitu.
Albert Kimario.
Natamani amalize ile pambano ili aonyeshe ugwiji wake na ubora wake kwenye kupambana, lakini amekutana na mpinzani ambaye ni mgumu, mpinzani ambaye anaweza kuvumilia jab, anaweza kuvumilia right, anaweza kuvumilia hapa kati zote ambazo anampiga. Wewe fikiria, ana cutting pembeni, ile ni cutting ya right ile, lakini anavumilia yote. Oh!
Pambano limemalizika, pambano limemalizika.
Ni jinsi gani unaona?
Salmin Kasim,
Nilisema hii fight inahitaji KO. Hii ni fight ambayo inahitaji KO. Hii ni fight ambayo kila kitu kilikuwepo kama hii ni KO. Amedominate kuanzia round ya kwanza mpaka ya mwisho. Hii hongera kwake, kila kitu. Angalia jab zake, angalia right, angalia hapa kati ni nzuri, angalia right, angalia jab. Inavutia sana. Ni mtu ambaye ana power, ana nguvu, anajua kutumia nyakati, anajua kushambulia, anajua kuvumilia. Hongera kwake.
Irene Uwoya huyo, Akifurahia yale ambayo anayaona hapa Mafia Arena Magomeni, akiwa na wadau wengine, Albert Kimario akideserve kwa kile ambacho amekionyesha.
Mshindi wetu ni kutokea kona nyekundu. Twende kazi, Salome.